Karibu, unasemaje?
Asante dada. Kuna brother ameniagiza nilete matunda hapa. Huwa anaendeshaga range fulani hivi nyeupe nyeupe.
Kuna matunda huwa nayapenda. Hebu nione kama ni yenyewe, maana mimi sili matunda zaidi ya matunda. Wewe ni kani?
Yeah, mimi ndio kani mwenyewe.
Wow. Wewe ndio unatengeneza haya matunda?
Ndio.
Wow.
Naam. Ni mimi.
Unajua matunda haya ninaletewa karibu kila siku. Napenda sana matunda yako.
Asante.
Kwa bahati mbaya tu sikuwahi kukutana na wewe kama wewe ndio unaitengeneza.
Asante sana. Asante kwa kuniungisha.
Na sikutegemea kama mtu anayeuza haya matunda angekuwa mwenye muonekano kama wa kwako.
Maisha dadangu, tunatafuta pesa. Maisha tu.
Okay. Unajua mume wangu ameenda kazini.
Na ameshalipia tayari.
Achana na hiyo, simaanishi hivyo. Na naweza nikakulipa tena hata mara ya pili na zaidi ya vile unavyouza, usijali. Sogea, sogea, sogea mara moja.
Eh?
Sogea tu, usijali.
Mimi nafikiri matunda ni nishakupatia tayari.
Shika kwanza. Nayataka yote kama yalivyo. Lakini niletee ndani, niletee chumbani kwangu.
Sasa dadangu, matunda nishakuletea umeshayaona hapa. Mimi nafikiri ungeyachukua tu na.
No, niletee ndani kwangu, niletee chumbani, usijali. Hakuna tatizo lolote.
Naomba unisaidie uchukue tu.
Ingia tu wala usijali. Wewe njoo tu, ingia ndani moja kwa moja uniletee chumbani kwangu.
Eh?
Ingia tu, usijali.
Sasa jamani, hii inawezekana vipi? Mtaji wangu wenyewe ni shilingi 5,000 tu, alafu mteja wangu tena niingie ndani kwake nikutwe na mume wake huko ndani. Nitapoteza mikibarua jamani. Haya ndo majaribu yenyewe haya. Matunda yaniponza mimi haya.